Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Pendeza mwanangu.
Kama kawaida yani.
Sema hii jezi sasa napata wasiwasi. Hii jezi ya msimu gani ndugu yangu?
Hii ya msimu ujao.
Msimu ujao. Hongera sana.
Shukrani.
Nini matarajio yako kuelekea katika siku ya kilele cha Simba Day ambayo ni leo inakwenda kufanyika katika uwanja wa Lupaso, uwanja ambao una historia kubwa na timu yako ya Simba Sports Club?
Yaani leo hii Simba Day ndio inaenda kutupa mwanga kwamba msimu ujao tunarudisha makombe yetu yote kuanzia ngao ya hisani, ligi kuu na ile ya nani na ile FA.
Juzi watani zenu wa jadi Dar es Salaam Young Africans walipoteza katika mechi yao ya wiki ya Mwananchi, na nyinyi mwisho wa siku baada ya mechi walitoroka. Wewe kama shabiki, ikitokea leo hii Simba akapoteza dhidi ya St George, mtabakia au mtatoka kinyonge kama wenzenu?
Kwanza kabisa wale tushawazoea, hata msimu uliopita walifungwa na Zanaco, au sio bana? Kwa tushawazoea kupoteza. Sisi hata tukifungwa tunajua nini tumekitengeneza.
Jezi zimekuja chache. Unafikiri ni tatizo ambalo uongozi wanakuwa wanahusika moja kwa moja? Nini kauli yako kwa uongozi kuhusiana na swala la kits mpya za msimu unaokuja kuhakikisha kwamba mashabiki wote wanapendeza siku ya kilele?
Uongozi ushatoa tamko. Jezi zimekuja chache kulingana na changamoto zilizo nje ya uwezo, lakini tarehe 11 mzigo kama wote yani unakuja. Kwa hiyo tarehe 13 uwanja tunaujaza sisi wenyewe yani.
Waambie Watanzania ambao wako nyumbani na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na Simba Day na tarehe 23, siku ambayo itakuwa ni kunakuwa na tukio la kitaifa la sensa. Toa maoni yako au waambie kwamba wafanyaje kuelekea katika siku hiyo na siku hii ya leo ambayo wewe au na mashabiki wenzio wa Simba Sports Club mnakwenda kuhusika moja kwa moja.
Bwana, wana Simba usikose kuhesabiwa tarehe 23 mwezi huu hapo wa 8, kwa sababu ukishahesabiwa sensa ni mkakati wa kitaifa ili kujua tunakotoka na tunakoelekea, au sio bana? Sensa ndio itatuwezesha kujua tuko wangapi na itaweza serikali yenyewe itaweza kupanga bajeti kulingana na idadi yetu. Kwa hiyo mwana Simba usikose kuhesabiwa, au sio bana?
Poa, big time.
Sensa bika, au sio bana?
Poa, mimi kutakia sikukuu njema.
Haina noma.
Mambo vipi?
Please.
Ongea bwana. Dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Kama kao.
Fresh sana.
Naona umependeza. Una nini matarajio yako kuelekea katika siku ya kilele cha Simba? Yaani Simba Day inamaanisha unstoppable kama kauli mbiu yenu ya msimu huu.
Yaani matarajio yetu tutafanya vizuri sana. Hivyo.
Jana zimezinduliwa jezi mpya za timu yako na changamoto kubwa jezi hizo ni chache. Nini kauli yako kwa uongozi kuhakikisha kwamba msimu unaokuja mashabiki wote wanapendeza kwenye siku ya kilele kama ya leo?
Cha kwanza wanatakiwa wajitahidi. Jezi tuzipate kabla. Yaani wao wametoa jana na jezi hiyo hiyo jana zimeisha.
Wiki moja kabla, nataka kujua vibe lako lilikuwaje, matarajio yako kuelekea katika siku ya kilele ambayo ni leo.
Nilikuwa na vibe sana.
Piga vuvuzela moja kwanza. Nakubali, mimi nikutakie sikukuu njema dadangu.
Ah, asante.
Poa poa.